Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwa
Alo, kipenzi changu Jojo, umeamkaje? Yaani mimi leo sipo sawa kabisa. Huyu mwanamke jana amefumwa chumbani kwa msera, na isitoshe aliyemfuma ni rafiki yangu na ndio aliyekuja kunipa taarifa. Sijui hata nimfanyeje.
Pole mwaya. Kwa hiyo amefumaniwa kweli?
Ndiyo amefumwa na nimempiga sana, maana amenidhalilisha.
Sawa, hata kama amekudhalilisha, lakini haipaswi kumpiga huyo.
Sasa mimi nifanyeje? Na nimeshaongea sana lakini hanielewi.
Inavyoonekana tu itakuwa hayuko sawa. Wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kumshauri.
Da, yaani kama ni kumshauri, nimemshauri mara nyingi sana, lakini amekuwa mgumu tu kunielewa. Lakini kwa kuwa umemwombea msamaha, basi ngoja nimsamehe tu.
Okay, sawa. Ehe. Na wewe unakuja saa ngapi? Maana wewe mwenyewe ulisema unataka kutumia usiku mzima leo ukiwa na mimi.
Sasa kuhusu kuja huko bado sijajua, maana hapa yani nimevurugwa kweli. Huyu mwanamke kanivuruga sana.
Ah, dadi bana. Huyu ameharibu mapenzi yake. Kwa hiyo na wewe unataka kuharibu mapenzi yako au?
Da, basi sawa, nakuja kipenzi changu Jojo.
Hilo ndio jibu la kiume. Haya, nakusubiri.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa.
Sasa mbona nimekuja kwa kitengo?
Maumivu ya mapenzi yanatesa.
Ai. Sitaki kitobo chochote humu ndani, sitaki kitobo chochote humu ndani.
La haula, saidiafundi. Nimeingia ndani kwa kitengo, afu isitoshe na niita kitobo. Da, nimekosea nyumba, lakini mimi sio kitobo.